Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na maneno ambayo amekuja kuyatoa Mwijaku. Bwana Mwijaku naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na new purchase ya Diamond Platnumz.
We are gonna run the night away.
Bwana, hapa tunazungumzia manunuzi mapya ya Diamond Platnumz. Kama unavyoelewa ni kwamba Diamond bwana hivi karibuni ameamua kununua gari nyingine tena mpya kabisa. Hii bwana ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo nadhani watu wengi sana wamenoti kwamba itakuwa ikitumika kwa ajili ya kuendea location na safari nyingine za hapa na pale. Ni moja kati ya gari fulani hivi, ni aina ya Mercedes Benz, ni gari ya Kijerumani. Yani ni kama van, yani nikisema Mercedes Benz Sprinter van iko kama Noah lakini ni ya Mercedes. Sasa gharama yake sio ya kitoto, lakini pia ni moja kati ya gari ambazo huwa zinatumiwa na mastaa wengi sana duniani. Kwa hiyo Diamond naye pia ameamua kununua gari ya namna hiyo.
How I do. We are gonna run the night away. Now we
Sasa ukiangalia level ya mziki wa Diamond Platnumz, ustaa ambao yuko nao na gari hii hapa alionunua na kuiposti bwana, watu wamekuja kumzungumzia. Kuna wengine wamezungumza negatively, kuna wengine wamezungumza positively, lakini kuna baadhi ya watu bwana wamemkandia Diamond wakidai kwamba bwana gari aliyonunua ni gari ya kawaida mno, yani sio gari ambayo labda eti inaweza kumfanya mtu awe very excited kwamba okay bwana jamaa amenunua gari ya kifahari au vipi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamekuja kumsema akiwemo Mwijaku. Sasa katika peji mbalimbali ambazo tumezipitia huko mtandaoni bwana, tumekutana na hiyo habari hapa. Kwanza kabisa Mwijaku mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameweka posti ya maneno alafu akaweka chini caption ya kucheka. Posti ya Mwijaku imeandikwa kwamba gari mpya ya Diamond Platnumz haina tofauti na zile OB van za Crown Media, wakati Davido ananunua Lamborghini Aventador, alafu huku Diamond yeye ananunua daladala.
We don't leave no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Run.
Bwana, hiyo ni posti ambayo imeonekana katika ukurasa wa Mwijaku kwamba wakati Davido ananunua Lamborghini, huku bwana Diamond yeye ananunua daladala. Yani na hiyo gari aliyonunua Diamond ambayo media tofauti tofauti zimeposti wakidai kwamba ni gari ya kifahari, bwana, hiyo gari sio ya kifahari, ni gari ya kawaida tu kama the way ambavyo zinavyoonekana zile gari vibasi vile vya Crown Media ni the same pamoja na hii gari ya Diamond. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section baada ya Mwijaku kuweka hiyo posti. Hapa kuna huyu hapa anaitwa Miss Reni anasema kwamba bwana, inaelekea kwamba ukilala unamuota Mondi kuliko hata mke wako. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, haya yote umeyataka wewe. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kaka huyu baba bwana ameshindikana. Kwa mtu anasema bwana, gari bora ni jeneza mbele ya Allah, hakika ya ahera ni bora kuliko ya duniani. Akamalizia hapa kusema kwamba watakaosalimika, watakaotoa zaka na kusimamisha sala, maneno ya Allah kwenye sura ya Allah. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana Jaku Boy, siku hizi Mondi, siku Mondi akifariki utalia sana.
Adventurous, embrace pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Aha, mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, kama ni daladala na wewe pia ukanunue kama hatutokusahau kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana, juzi bwana Boy bwana ameshusha Ferrari SF90 mwaka 2026 na ni one of one in Africa, yani iko moja tu Afrika nzima, yani iko moja tu Afrika, na aliyenunua ni bwana Boy, huku kijana wetu yeye amenunua van, yani kibasi cha kupeleka watoto shule. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana Mwijaku unachamba sana, unajisahau kama wewe ni wa kiume. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, kwani Diamond yuko kwenye mashindano na Davido au mtu ananunua anachokipenda hivi? Kumbe mtu akishakuwa na mafanikio hatakiwi kununua tena gari ya kawaida hata kama ameipenda. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo.
Wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment kwamba yani Diamond kila akifanya kitu lazima nije kwenye peji ya Mwijaku, maana najua kabisa lazima kutakuwa na ujumbe wake. Hiyo ni comment nyingine hapa imejitokeza bwana katika moja na mbili katika peji mbalimbali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sio hivyo tu, kuna peji nyingine nazo pia zimejitokeza kuja kumkandia Diamond vilivyo baada ya kununua gari hiyo aina ya Mercedes Benz Sprinter Van. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amesema ameandika kwamba mambo hayo. Kuna jamaa hapa amekuja ameandika kwamba ukikutana na media yoyote ile imeandika kuwa Diamond amenunua gari ya kifahari sijui ya mwaka wa mbele, ujue kabisa kwamba admin hana exposure, hizo gari hazipo kabisa kwenye orodha ya luxury cars. Alafu hapa chini akamalizia kwenye caption kusema kwamba Mercedes Benz Sprinter Van sio luxury car, huwezi nunua IST au Spacio kisha ukaipimpu alafu uiite luxury car.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Japokuwa mashabiki wa Wasafi bwana amekuja hapa kudondosha matusi. Haya bwana, kuna mwingine hapa amekuja akacomment akaandika kwamba bwana, toka lini gari la 2012 likawa ni luxury car? Hizo decor za ndani zinafanyika hapo hapo Dar es Salaam na wala sio huko kiwandani waliponunua. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwandishi hana exposure, yani hilo gari bwana ni la kazi ndiyo, lakini kitendo cha kulicustomize humo ndani inabadili kabisa muundo wake. Hiyo gari Mondi alinunua kitambo, ila ilienda kuwa customized kuchange na kuwa VIP conversion.
Together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Issue ya gari ya Diamond Platnumz bwana, watu kusema kwamba ni ya kifahari. Kuna wadau hapa bwana wamekuja kupinga hoja hiyo na peji mbalimbali pia zimekuja kuzungumzia hiyo issue, lakini pia kuna peji nyingine hapa wameandika kuna ujumbe hapa wameandika kwamba bwana, mziki wetu hautafika mbali kama msanii mkubwa kama Diamond ataendelea kununua gari za namna hii na tunashindwa kumwambia ukweli, tunaishia kumsifia tu, wakati Davido ana vyuma vya ukweli haswa, hamiliki ambulance kama hii ya Diamond. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, waandishi na wachambuzi wenzetu muwasilishe asali onge, anasema kwamba msilambishwe asali, ongeeni ukweli, hii si gari ya kununua msanii anayetaka kuwa international. Tunataka anunue Porsche, Bugatti Veyron, Bugatti Chiron, Lamborghini Aventador, Huracan na mengine ya namna hiyo.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Yeah, so it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.